Bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Hot on the Feed. Tunazungumzia story kama mbili tatu, ili tuseme mbili tu. Ya kwanza ni kuhusiana na ngoma ya Msamiati yuko na Chidi Benz, Chidi Benzino, inaitwa Hasira. Msamiati of course ni msanii ambaye ana ngoma kadhaa ambazo zimetoka, watu wengi wanazifahamu, sio kwamba ni msanii mgeni kwenye kiwanda. Msamiati ana ngoma kama Rap Hip Hop ambayo alikuwepo na kina J Mo, umeelewa? Msamiati ana ngoma na Young Lunya, pamoja na Boy Bros inaitwa Nyerere. Msamiati ana ngoma nyingine live session zile amefanya na Malafiele, Bibi Titi. Msamiati ana ngoma kama Watoto wa Bibi. Msamiati ana ngoma na Guzba Banana pamoja na Msamiati Kolo na nani inaitwa Ha Ha Ha. Msamiati ana ngoma inaitwa Alhamdulillah, inazungumzia mwaka mmoja uliopita. Msamiati Disemba ameshirikiana na wasanii wa South Africa. Msamiati Ibra Amin, Msamiati Country Wiz, Young Lunya, BTT. Msamiati Conboi amefanya nao kina Joh Makini, Tunaondoka. Umeelewa? Msamiati Lord Music ana ngoma nyingi sana ambazo akafanya na wasanii wakubwa. Umeelewa vizuri? Ambao kiukweli tunawafahamu na kina Dayo, umeelewa? Kina Lunya, kina Joh Makini, kina nani. So ni mtu ambaye amefanya ngoma na wasanii wengi wakubwa, wala hata tusitake. Msamiati anapaka ngoma na Godzilla inaitwa Issue. So sio msanii mgeni kwenye kiwanda. Mimi tu nilivyoona ngoma yake na Chidi Benz, unajua Chidi Benz mimi naweza nikasema ni miongoni mwa ma greatest, ma goat kwenye upande wa hip hop ya Bongo, umeelewa? So kuna sehemu ukimuona msanii fulani yupo, hata wewe una react, unajua bana, hata huyu yuko humu, unaelewa? So nimesikiliza, sijui Msamiati amefanya kazi na wasanii wengi, ila I don't know, yani sijajua why Msamiati yani sio mtu ambaye anazungumziwa kwa ukubwa, umeelewa? Yani leo tukianza kumzungumzia Msamiati tunamzungumzia kwa ule ukubwa, kwa namna alivyofanya kazi, unaelewa? Ni vitu ambavyo mimi huwa najiuliza tu maswali, why hapewi hiyo nafasi ambayo sisi tunaamini kabisa amefanya kazi kubwa na wasanii wakubwa ambazo zingetakuwa zinaongelewa kwa ukubwa, umeelewa? So hii ngoma imetoka kutoka Hasira. Nimeipenda ngoma hii kwa sababu kwanza inajaribu kurepresent street life, umeelewa? Maisha ya kitaa, maisha ya mtaani wale, na kijana anavyokutana na misungo mingo mbalimbali, mara anatafutwa na polisi, mara kusungo. Unajua zile maisha ya kijijini, kukimbizana na polisi ya mtaani yale, mara polisi wanakuja na kutafuta, mara sio umeonekana umefanya kitu fulani, mara unaelewa, tafutwa sio na makundi fulani, gang gang fulani zinakusaka na nini. So kuna ngoma fulani ambayo kiukweli kali kwenye upande wa hip hop, na Chidi Benz kaua, yeye pia kamaliza kabisa, kaua, ni mkali wa hayo mambo. Chidi Benz kwenye chorus kaua vibaya mno. Mimi nimependa tu video yake, lifestyle yake inavyoeleza mtu anapitia masongo mingo mbalimbali kitaa, tafutwa na polisi, anatafutwa na mageng, wanapishana huko, wanakimbizana mtaani, wanakimbizana mpaka maporini, mpaka kwenye matreni huko na vitu kama hivyo. So kiukweli ngoma ni nzuri na inasikilizika na ina ka story fulani cha kuvutia cha kitaa, umeelewa? So wewe nenda kaisikilize hii ngoma, kaitazame pia, tia comment yako. Kiukweli ni tuendelee kusupport game ya muziki na support kila mtu. Ukiachana na issue ya Msamiati, tuna issue ya Rayvanny ambayo kaitangaza usiku wa tuseme alfajiri ya leo ya kuperform kwenye countdown za World Cup. Watu wengi wanakosea jambo. Sio kwamba anaperform kwenye World Cup, bali anaperform kwenye countdown za World Cup. Ni show au tamasha before ya michuano, tamasha before ya World Cup, kama pre party, umeelewa? Yaani tunafanya pre party kwa ajili ya kukaribisha michuano mikubwa. Of course that is a World Cup kwa sababu ni tournament ambayo imeandaliwa na World Cup, lakini sio World Cup ile ya uzinduzi ambao watu wanatazama mchezo then wanasimama msanii ana perform au wasanii wanaanza kuperform before ya game. Hii inaitwa countdown. Na wameshawahi kuperform wasanii wakubwa kina Nora Fatehi, Shakira washawahi kuperform, akina Jason Derulo washawahi kuperform kwenye ma event ya kombe la dunia yaliyowahi kupita nyuma. So Rayvanny anaenda kuperform kwenye countdown za kombe la dunia na yeye ataperform Toronto, Canada kwenye mchezo wa ufunguzi Canada wanacheza. Umeelewa?
So na kuna mchezo mwingine, zingine zitafanyika Mexico ambao Mexico wanacheza na South Africa, zingine zinafanyika LA au Los Angeles ambao Marekani wanacheza mchezo wa ufunguzi. So katika yale majiji matatu ambapo michuano ya kombe la dunia inaenda kuzinduliwa, ndio inafanyika tamasha la countdown kuelekea michuano ya kombe la dunia. Ni kama pre party before ya World Cup kuzinduliwa. So Rayvanny amepata nafasi ya kwenda kuperform kwenye countdown za kombe la dunia. Ni event ambayo iko chini ya World Cup. Hata wasanii kulipwa na kila kitu ni kipo chini ya World Cup. So maana yake pia ana perform World Cup. Kwa kauli rahisi tu, Rayvanny anaenda kwenye tamasha la kombe la dunia. Ila sio kwamba ataperform kwenye mchezo wa kombe la dunia. Anaenda kwenye tamasha la kombe la dunia. Nilitaka niliweke kwa sababu nimeona watu wengi, Rayvanny ataperform kwenye uzinduzi wa kombe la dunia, anaenda kuperform kwenye count. Ndio maana inafanyika tarehe 10. Then kombe la dunia linafanyika tarehe 11. Huenda ndio maana nikisema huenda anaweza akaingia kwenye mchezo kuperform Canada huko. So nilitaka nizungumzie hiyo kuhusiana na Rayvanny, na nataka niongezee hapo. Jana nilitoka kuzungumza nikamwambia, niligusia kwenye upande wa Big 3. Nafikiri majibu yake tunaanza kuyaona. Niliwaambia sisi tunataja Big 3, lakini kuna vitu ambavyo huwa tunamtoa Rayvanny, na ndio maana Rayvanny amewahi kukasirika kwenye ile diss track yake akatukana Big 3, alitumia hiyo kauli. Sasa najaribu kuzungumza kwa nini Rayvanny anaichukia sana Big 3, kwa sababu ye huwa anahisi anadogoshwa. Yaani kuna matukio, kuna event, kuna tuzo, kuna collabo, kuna streaming numbers ambazo Rayvanny amezitengeneza kubwa kuliko hata wasanii ambao sisi tunawamention kwenye Big 3. Ukija kwenye upande wa streaming Spotify, hiyo Big 3 hakuna msanii anamshinda Rayvanny kwenye numbers, kwenye stream ya wimbo mmoja mmoja. Hakuna. Umeshanielewa? Ukienda YouTube kupata views wale wa monthly listener wa YouTube, Rayvanny ana rekodi, amepata monthly listener karibia milioni 104. Hakuna msanii amewahi kufikisha hiyo monthly listener milioni 114 na 4 nafikiri. 104 au 114. Hakuna msanii amewahi kufikisha hicho. Yaani namba ambazo Rayvanny kafikisha kwenye monthly listener YouTube, hakuna msanii amewahi kufikisha. Unaelewa? Wimbo wake wa Oma Matetema na Nora Fatehi, ile remix imevunja rekodi ndani ya masaa 24, ikawa na views milioni 7 ndani ya masaa 24, 7 million. Milioni 7. Na wimbo ambao ulikuwa unafuatia ni wa Bruno Mars na yule msanii wa Korea ambao ulikuwa na views milioni 3.5 ndio ulikuwa unashikilia rekodi. Wao wakafikisha milioni 7. Hakuna msanii ana BET. Hakuna msanii amesha kuwa nominated kwenye Grammy na vitu kama hivyo. So nimemention vitu vingi nikawaambia huwa tunamtoa aidha kwa kujua, tunamtoa watu wanamtoa kwa kujua au kwa kutokujua, au ni just mambo ya mitandaoni lakini uhalisia watu wengi hawajui au ni nini. Leo hii Mungu amejibu, mshikaji anaenda kuperform kwenye countdown za World Cup. Hakuna msanii bongo amewahi kufika hiyo stage. Mimi nakumbuka wakati uko Qatar kwenye World Cup, Nora Fatehi ndo alikuwa ana perform kwenye countdown za World Cup. Umeelewa? Sasa ndio msanii wa kwanza Tanzania ana perform kwenye countdown za World Cup. Sasa ukitaja vigezo vya top 3, lazima hivi vitu uwe umevifanya, lazima mziki wako una ushindani, yeah, uwe na numbers, umechukua matuzo, lazima kwenye ma event makubwa, matamasha uwezo kuhudhuria, lazima uchukue matuzo, ufanye makolabo makubwa, ufanye nini. So huwezi kwenda pale kama huna impact kwenye jamii. Nilijaribu kuandika hapa mavigezo ambavyo msanii anapewa nafasi ya kutumbuiza kwenye countdown za kombe la dunia. Wakasema kupata sifa ya kutumbuiza kwenye countdown za World Cup, kwamba msanii ametambuliwa kuwa na ushawishi mkubwa. Hiyo ni kigezo cha kwanza, ushawishi mkubwa kwa hadhira ya kimataifa au ya eneo husika. Hizi ni sifa ambazo sio mimi nimeandika, vigezo ambavyo kupitia World Cup wao, kupitia website, si ndio? Vigezo ambavyo msanii anapewa nafasi ya kutumbuiza kwenye hizi countdown na kuwa na ushawishi mkubwa kwa hadhira ya kimataifa au eneo husika. Manake Rayvanny kachukuliwa kwa sababu ana ushawishi kimataifa. Pale Tanzania haipo World Cup, haipo Tanzania, wala hakuna taifa lolote la East Africa, labda Congo ndo wapo. Lakini sasa why unachukuliwa unapelekwa pale? Maana yake ni kwamba hata wale ambao unaenda kutumbuiza uwe na ushawishi, wao wanakufahamu.
Ya pili, anapata jukwaa la kuonekana mbele ya mamilioni ya mashabiki wa dunia. Of course, ni fursa kuitangaza nchi au tamaduni wako kupitia muziki wako ambao una sifa ya kujulikana kimataifa. Unaenda kuwa represent taifa lako na tamaduni yako. Inaongeza kwa msanii sasa, inaongeza thamani ya brand ya msanii na kufungua milango ya maonyesho na ushirikiano wa kimataifa. Umeshanielewa? So wao wanatazama vigezo msanii kuwa na ushawishi. Rayvanny kwenda kuperform pale lazima awe na ushawishi, brand yake iwe na ushawishi, nyimbo zake ziwe zinafahamika kwenye eneo husika. Umeshanielewa? Nyimbo, yani hawaangalii collab na mtu, wanaangalia ushawishi wa msanii kwenye eneo la kimataifa, kwa sababu wanaenda kukutana mashabiki kutoka mataifa mbalimbali. Huwezi kupelekwa kwenda kutumbuiza kwa mashabiki wanatoka Mexico, wanatoka wapi, then hawajaeta kusikia hata sound yako, never. So maana yake ni kwamba kumkubalia msanii kwenda kutumbuiza pale ni msanii ambaye anastahili kabisa, na ndio maana Rayvanny sometimes wanaonaga kama hapewi heshima ambayo anastahili. Ndio maana wao hata kwenye diss track yake kaponda sana mambo ya Big 3. Yaani ndio ukweli, huwezi kuwa kwenye Big 3 kama huna impact ya kimuziki, kama hata nje ya mipaka yako ufanye vizuri. Kukaa kwenye Big 3 kuna wasanii zaidi ya 10,000. Sasa vuta picha Big 3, manake lazima umefanya vitu ambavyo wengine hawajafanya au hawawezi kufanya. Kuna wasanii zaidi ya 10,000, elfu ngapi? Hao wewe ukapewa Big 3, mzee, Big 3 manake wasanii 10,000 nyie ndo mko juu, au wasanii 20,000, sijui Tanzania kuna wasanii wangapi, nyie ndo mko juu. Ukikaa pale mzee, lazima una impact, yani kitu ambacho unakifanya wengine wanahanya, yani watafanyaje? Ndio hivi vitu kama hivyo, matukio kama haya, matamasha, ma event makubwa lazima uweze kuhudhuria. Kwa watu wengi jana walikuwa nahisi labda mimi naongea, nilizungumzia issue Harmonize, wahisi labda ana chuki. Hapana brother. Yani Harmonize anatakiwa kuwa humu. Yani hatutakiwi leo tunamdiscuss Harmonize. Kwa mfano, leo na DJ wake amenijibu, DJ7 nikasema Harmonize aliwahi kuperform Afro Nation 2021 sijui. Nenda YouTube, nimegoogle, nimefanyaje, sijawahi kuona hata hiyo video. Yeye ndo kapost peke yake. Sasa sikatai Harmonize kuperform. Of course inawezekana kaperform, lakini sio matukio ya kutafuta kwa tochi. Yaani leo huwezi kukaa unamwambia mtu fulani aliwahi kuperform huku. Yaani unatafuta matukio, utalipata wapi, nitafanyaje, unaelewa? Haitakiwi. Yaani inatakiwa msanii ambaye ukimesheni mara moja watu wanajua yes, huyu kashafanya hiki kacha. Wewe kwa mfano katajua Rayvanny. Yaani Rayvanny kuna haja ya kudiscuss kutafuta maclip YouTube? Kuna haja? Hakuna haja. So manake siongee kwa ajili ya chuki my brother. Tunazungumza, mimi natamani, mimi naamini kabisa hii level ambayo yuko Rayvanny ndio angetakiwa anafanya na Harmonize. Yaani angekuwa ndo watu ambao wanapishana. Anatoka Rayvanny anaingia Konde, anatoka Harmonize. So ni kitu ambacho kiukweli lazima tujaribu kupush na kuzungumza. Tujaribu kuona wasanii wengi wa kwetu wanakuwa kule. Kwa mfano, kwa nini nasema hivi? Leo hii tunazungumza wasanii wa Nigeria, wasanii wanne: Burna Boy, Davido, Rema pamoja na Ayra Starr wamehusika kwenye kutengeneza nyimbo za World Cup. Yaani ni taifa ambalo sisi tunaamini inawezekana limetupita, lakini sio kiivo, lakini taifa ambalo hata sisi tunafanya mzuri kimuziki na kuna baadhi ya wasanii wetu wanaweza kubatwa na wasanii wa Nigeria. Lakini leo hii nchi kama Nigeria ina uwezo wa kutoa wasanii wanne wanaenda kutunga ngoma za World Cup, tena ngoma tofauti, na wamepewa hiyo hadhi, wamepewa hiyo heshima ya kurepresent culture na tamaduni za Kiafrika kwa tunga ngoma za World Cup. Lakini leo sisi tunazungumza msanii amepata nafasi ya kuperform kwenye countdown za World Cup, sio official World Cup, ni tamasha la World Cup, sio kutumbuisha kwenye game. Msanii mmoja tu, ndio maana nikasema hivi vitu vingine huwa tunazungumza, lakini tujaribu kuona sio msanii mmoja tu. Hatutaki kwanza kuzungumza vitu vya mwaka 2000 ambavyo hata ukienda mitandaoni havipo. Tunataka tuzungumze uhalisia, yuko active, anafanya vizuri. Lazima tuwe na idadi kubwa ya wasanii kwenye ma event, kwenye matamasha makubwa ya kimataifa kama haya. Unaelewa? Sio msanii mmoja tena kwa kuungaunga sana, mnaelewa? So ni kitu ambacho nilizungumza kuhusiana na issue ya Rayvanny kufanya hivyo, maana nikasema piga ua garagaza. Mshikaji amefanya vitu vikubwa sana hasa kwenye nyanja ya kimataifa. Yaani kimataifa kafanya vitu vikubwa sana ambavyo hatupati wasanii ambao wana uwezo wa kubato naye. Wewe leo mpaka kombe la dunia lije ni lini? Rayvanny ka perform kwenye uzinduzi wa Chani.
Hapa CHAN ni michuano ya timu za taifa ambazo wachezaji wanacheza ndani. Hapa ilifanyika Dar es Salaam na Kenya, sio na Uganda. Ka perform humu tayari mpaka ije irudi, sio leo miaka 3. World Cup inafanyika mpaka countdown zije tena baada ya miaka mingine 4. Yaani wewe hujui kama utakuwepo au utakuwa unafanya tena vizuri kimuziki. Manake yeye tayari ameshaweka historia yake kwenye countdown za World Cup, niliperform. Simple like that. So ameweka historia yake, lakini pia kwa historia ya Tanzania, kwa sababu tumepata msanii wa kwanza kutoka Tanzania kwenda kutumbuiza kwenye countdown za World Cup. So ni kitu ambacho lazima tukizungumze kwa ukubwa, wala hakitakiwi kupepesa macho. Ndio maana nikasema hata kwenye Big 3 kuwa wasanii watatu kwenye nchi, zaidi ya wasanii 2000 5000 wapo, maanake lazima wao wamefanya vitu vikubwa sana ambavyo wengine hawa hata waje wapurukute vipi, inawezekana wakafanya kama wewe, lakini tayari wewe ulianzisha. So sio kitu kutajwa tu Big 3 kwamba unajiamulia, ni vigezo ambavyo maeneo uliofika, performance uliofanya, tuzo ulizobeba, charts za kimataifa ulizoingia, umeelewa, collab ulizofanya, muziki wako, ushindani ambao ulionyesha kimataifa, umeelewa, ni vitu ambavyo vinakudefine wewe unatakiwa kukaa kwenye Big 3, Big 2, Big 4 au Big 5. So hicho lazima tuondoke nacho. So big shout out sana my brother Rayvanny, na mimi napenda kiukweli miaka hii ya hivi karibuni napenda namna Rayvanny anavyopambana vita vyake kimya kimya, hamna kelele. Sasa hivi ameshaamua yeye apambane na vita vyake kimya kimya. Ndio maana huwa anaiponda sana ile Big 3, na ana muda sana hajatoa ngoma yake kama yeye, muda mrefu sana. So naamini akija kurudi na ngoma nyingine ya kwake, ukiondoa hizi si mikeka si nini nini, naamini kabisa atakuja na ngoma kubwa sana ambayo tayari kwa sababu ana exposure ya kimataifa ambayo itakuwa na level zile za kule anapopata Tanzania. So tuendelee kusubiri na tuone kwanza, kwa sababu issue inafanyika kesho tarehe 10. Tuone kwanza performance yao, then baada ya hapo tutakuja kukaa tutazungumza again, au sio?